Karibu tena mtazamaji wa Pacific TV, karibu kwenye P News. Kama bado huja subscribe, waweza kusubscribe channel yetu hapo chini ili usipitwe na habari. Upo nami mtangazaji wako wa siku hii ya leo, Mary Arthur Bonaventure. Huko Ulaya, uchumi wa mataifa ya Ulaya umepungua kwa asilimia 3.8 katika robo ya kwanza mnamo wakati shughuli za biashara kuanzia mahoteli na migahawa hadi ujenzi na utengenezaji bidhaa vilisita kutokana na hatua ya kuzuia watu kutoka nje zenye lengo la kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona. Kuanguka kwa uchumi katika mataifa 19 ya kanda ya sarafu ya euro ni kikubwa tangu takwimu kuanza kuwekwa mwaka 1995 na ni mporomoko mkubwa kuliko hali ilivyokuwa katika mzozo wa kifedha katika robo ya kwanza ya mwaka 2009. Baada ya kufilisika kwa benki ya uwekezaji ya Lehman Brothers, mkuu wa idara ya kazi ya Ujerumani Detlef Scheele amesema Ujerumani imeingia katika hali mbaya ya kiuchumi, ukosefu wa ajira umeongezeka kwa kidogo. Hivyo hali hiyo hata katika wakati wa kipindi cha hatua ya kuwazuia watu kutoka, hali hiyo ilizorotesha kila kitu kuanzia wauza maua hadi viwandani. Kufika hapo imefikia mwisho wa taarifa ya habari yetu siku ya leo. Tukutane katika kipindi kijacho. Usikose kusubscribe.